Young. Naam, hii ni training session ya wachezaji wa Young Africans kama ambavyo nawaona hapo akiwa na rais wa klabu hiyo, na mzungumzia hapa, naam, namzungumzia Engineer Hersi Said, Pacome Pedro Zouzoua yupo yao kwa Sato, lakini pia technical bench linapiga makofi hapa. Of course sio mbaya sana kutoka na pointi moja ugenini, ni moja kati ya mechi muhimu ambazo zimekuwa katika nyakati mbaya kwelikweli kwa upande wa TP Mazembe, lakini ilikuwa ni game ambayo ni fantastic kwelikweli. Stephane Aziz Ki, magician left footer, moja ya wachezaji muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans wamekuwa katika nafasi bora. So far so good, timu inaonekana kuimarika, timu inaonekana kufanya vizuri, na tunavyozungumzia Young Africans tunazungumzia moja kati ya timu ambazo uwezo wao wa kucheza mpira ni mkubwa, timu ambayo ina uwezo mkubwa kulisakata kabumbu, timu ambayo so far so good inapambana kweli kweli kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakuwa sawa. Mashabiki wa Young Africans, lakini pia wapo mashabiki wa Simba ambao wametia uzi wa mnyama Simba, wanashangilia vifijo, ndelemo, shangwe na vigelegele hapa maeneo ya Lubumbashi. Ilikuwa ni fantastic sana, ilikuwa ni wonderful sana, ilikuwa fantastic sana, ilikuwa incredible sana, ilikuwa moja kati ya of course moment ambazo ni za kukumbukwa. Sio mbaya ugenini, sio mbaya kwa pointi moja. Fantastic. Clement Mzize, a game changer. Duke Abuya yupo na Khalid Aucho. One point, it's nobody my bro, it's nobody my sister, it's nobody kabisa. Ibrahim Bacca akiwa na wachezaji hao, kamanda wa polisi huyo, lakini pia Gerald Mkude akiwa na Abubakar Salum Sure Boy, Kibwana Shomari. Of course ni nyakati nzuri, ni nyakati ambazo kila mmoja anatamani kuona pengine Young Africans inafika mbali zaidi. Sead Ramovic, coach wa Young Africans, not bad result kwa upande wa Yanga, wanaisubiri Mazembe nyumbani, kila kitu kitakwenda vizuri, pengine kwa namna moja ama nyingine, kila kitu kita